Katika zile zawadi, hii voice note ya tatu ambazo wanaenda kulipwa sasa hawa nani developers, imeandikwa wa kwanza, mshindi wa kwanza atalipwa Pi 75,000, mshindi wa pili atalipwa Pi 45,000, mshindi wa tatu atalipwa Pi 15,000, wanaofuata sijui mpaka wangapi watalipwa Pi 5,000 5,000. Hapa ndio nataka unisikilize sasa. Hizo voice note mbili hizo ni kama utangulizi. Hapa ndio nataka unisikilize. Leo hii tunapiganiana, tunasema GCV, GCV Global Consensus Value, kwamba Pi moja ina thamani, itakuwa na thamani ya dola 314,159, ikiwa inamaanisha Pi moja ina thamani kubwa sana, thamani ambayo inaweza kuzamisha meli, inaweza kunyanyua meli. Ni thamani kubwa sana ya dola 300,000 ambayo ni almost milioni 800. Sasa tunaona developers, mshindi wa kwanza anaenda kulipwa Pi 75,000. Serious? Hivi kwa timu wako timamu kweli na hizi Pi zetu au na hizo Pi zao au na hiyo GCV wanaielewa kweli? Hivi mtu anaenda kumlipaje 75,000 za Pi? Pi ambayo Pi moja yenye thamani ya dola 300,000. Tukipiga mahesabu ya dola 314,159 kwa Pi 75,000, yaani mtu anaenda kulipwa dola bilioni 23, ni sasa na dola bilioni 23. Hili bwana limenifikirisha. Dola bilioni 23 na pointi zake huko, yaani ni dola bilioni 23.5 dola, sio T shillings. Sio Tanzania shillings bilioni, ni dola bilioni 23.5 mtu anaenda kulipwa. Sasa kama mtu anaenda kulipwa dola hizo bilioni, zikonveti sasa, hiyo kazi nakupa na wewe, zikonveti dola bilioni 70, dola bilioni 23.5 zikonveti kwa Tanzania shillings, unapata ngapi? Umepata ngapi? Au majibu baki nayo kichwani kwanza. Sasa imagine kama kwa timu wanazingatia GCV, kwa nini wanamlipa mtu pesa zote hizi? Wanamlipa mtu Pi zote hizi? Kwa nini mtu aseme developers alipwe Pi 5, apewe Pi zake 10? Si tulisikia watu wanasema oh, Pi 10 zinakutosha kwenye maisha yako yote. Sasa zile Pi 10 ambazo wanasema zinakutosha kwa maisha yako yote, developer analipwa, mshindi wa kwanza analipwa bilioni, analipwa Pi 75,000, wa pili 45, watatu 15, wanaofuata mpaka watano sijui hapo 5,000 5,000. Wewe unasema Pi 10 zinakutosha, zinakutoshea kwenye nini? Kwa hili mimi nikaona kana kwamba GCV tunaitambua sisi peke yetu, hawa wenzetu kwa timu hawana habari nayo. Kama wangekuwa wana habari nayo, tungeona ikiact katika malipo. Ndiyo maana jana katika lile bandiko, kama ulinielewa, nilisema hivi: malipo watakaolipwa au validators ndiyo yatakayoamua mustakabali wa nini, wa price pia Pi, kwa sababu Core team hawawezi wakamlipa mtu, nikasema core team watakuwa wamefeli kumlipa mtu pasi na kuainisha thamani ya hiyo sarafu, kwamba hao validators watakaolipwa hiyo mwisho wa quarter 1 hawawezi wakalipwa isipokuwa lazima waambiwe thamani ya hiyo price. Kwa hiyo watakapoambiwa ndipo sisi tutakapojua kwamba huwezi ukamlipa mtu bila kumwambia na kulipa hichi kitu kina thamani fulani. Hapo utakuwa hujamlipa. Sawa? Yaani utakuwa hayo sio malipo. Yaani malipo lazima yawe yana uainisho kwamba sikulipi pesa, lakini nakupa hii chain, sina pesa ya kukulipa. Nakupa hii chain yangu. Hii chain hii ina thamani ya shilingi ya dola kadhaa. Ukienda Sonara hapo utapata pesa nyingi sana kuliko hizo ambazo ningetakiwa kukupa. Sina cha kukupa mimi, ninayo hii saa. Nakupa hii saa yangu hii, ina thamani kubwa sana sana. Hii saa nilinunua Uturuki au hii saa nilinunua Ujerumani. Hii ina thamani ya dola 2,000. Kwa nakupa hii saa. Huwezi kumwambia bana, wewe unadai milioni 1, bana shika hii saa. Nakupa hii saa yangu, kauze. Ile saa anaweza akaitupa, akaiponda, akwambia unaniletea madharau. Au unaniletea dharau mimi nakudai milioni zangu unanipa saa yako hii. Si dharau hizo. Lakini ukiambia kweli unadai milioni 1, sina. Lakini unaona ile koti? Koti hili hapa nilinunua Marekani. Ili koti nilinunua dola 500. Kwa hiyo dola 500 ni karibia milioni 1.5. Kwa unadai milioni 1, shika ile koti, nenda kaliuze sehemu fulani, utapewa milioni 1. Lakini ukamwambia bana, mimi unadai milioni 1, shika ile koti, utakuwa hujamlipa, umemletea dharau. Na ndio maana mabaharia, tunaonaga mabaharia wengi huwa wametoboa masikio, wanavaa hereni. Ukiangalia baharia wengi wanajiulizaga kwa nini baharia wengi wanavaaga hereni? Kwa sababu kuu ilikuwa ni moja. Mabaharia zamani, yani kulikuwa kuna ule utekaji wa nini? Wa meli, si ndivyo? Au meli inaweza kaenda huko ikapata hitilafu au ikafanyaje vyote, kukatokea ni changamoto yoyote ile. Alafu akakosa pesa kwa sababu yeye hana pesa, si ndivyo? Atarudije kwao Tanzania? Anarudije kwao sehemu fulani? Sasa ndio wanakuwa wanavaa hereni zile, anavaa dhahabu, anavaa goldi, si ndivyo? Kwa hiyo itakapotokea changamoto yoyote, yuko nchi za watu, hana pesa, anauza hereni zake zile, anauza dhahabu, anapata laki za hela, dola, anapata dola, anapata nauli ya kurudi wapi kwao. Kwa mkao mnaona mabaharia mbona wanakuwa wahuni wahuni sana? Sio wahuni, wanakuwa wanatembea na pesa zao. Hawezi kutembea na pesa mfukoni, hana wallet, hana simu, si ndivyo? Zamani maisha yalikuwa tofauti na sasa hivi yalivyoendelea. Kwa hiyo huwezi ukatembea na pesa ukikabwa, maharamia wale wanakuja wanawakaba au inatokea changamoto. Kwa hiyo zile pesa anatembea nazo katika hereni. Kwa akiuza anapata pesa anarudi. Kwa hiyo sasa ndio hicho lengo la kuongea hivi ni ili uelewe kwamba nikasema core team hawataweza kuwalipa validators bila kuambia tunachokulipeni thamani yake ni sawasawa na hii. Kwa hiyo nikasema hapo ndipo tutakapojua thamani. Sasa ona hawa developers mshindi wa kwanza anaenda kulipwa Pi 75,000. Kweli GCV ipo? Yaani hapa kwa timu malipo yao yamezingatia GCV kweli? Au GCV tunazingatia sisi? Kwa hapa nikaona huenda GCV ni kampango fulani hivi kakutufanya sie tuendelee kubaki kwenye nini? Kuhudumia mradi, kuishi mradi. Lakini je, mawazo hayo niliyokuwa nikiyawaza ni sahihi? Mawazo hayo najua kabisa nisipoyawaza mimi, wewe utayawaza.
Nisipokuwazia mimi pioneer mdogo, we pioneer mkubwa utawaza hayo mawazo kwamba kama leo hii mtu anaenda kulipwa 75,000 Pi, hivi kweli GCV ipo? GCV ina thamani kweli? Imepita. Nisipowaza mimi, wewe utawaza, na ukiwaza wewe peke yako utajikatisha tamaa. Kwa nikaona nikuwazie, alafu nikuletee majibu. Kwa nini malipo hayo yamekuwa ni makubwa sana? Je, yamezingatia GCV? Na kama yamezingatia, kwa nini mtu amelipwa Pi hivyo? Sasa huo ni upande mmoja wa shilingi. Ndio maana nikakwambia utakaposikiliza voice note zangu za leo uwe na akili zako timamu, uwe sawa sawa, ili uweze kunielewa. Sasa huu ni upande mmoja wa shilingi, ni ugeuze upande wa pili. Kama ni samaki ameliwa upande mmoja, ageuzwe upande wa pili, aliwe. Shilingi tuigeuze upande wa pili, tuone ni farasi, ni tembo au ni faru ndio yuko pale, au kama ni kichwa tumuone ni Nyerere au ni Alhaji Hassan Mwinyi. Sahihi, kichwa cha nani hicho? Tunaizungusha shilingi, tunaigeuza katika voice note inayofuata.
Tafadhali usiache kutufuatilia hapa. Kama bado hujaweza kusubscribe chaneli hii, nikukumbushe kufanya hivyo sasa. Kwa majina naitwa Mwanapai mdogo zaidi ya huyu mdogo.